Hi guys, kama kawaida tumerudi tena katika kipindi chetu kile kile cha Bongo Connect, kipindi ambacho tunazungumzia mada mbalimbali, mada ambazo zimekuwa zikitrend sana katika mitandao yetu ya kijamii. Mpenzi msikilizaji, leo tumekuja na mada ambayo inamuhusu mwanadada Diva the Best, mwanadada ambaye tuliona aliandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba mwanaume ambaye anahitaji kumwoa ni mwanaume ambaye atakuwa na milioni 500 za Kitanzania. Pia tumesikia kwamba mwanadada huyu alikuwa hana mahusiano na mtu yoyote wala hajihusishi kimahusiano, lakini ni kungwi mzuri ambaye anaweza kuwafunda wanawake, anaweza kufanya mwanamke ukaweza kujua mwanaume ambaye yupo sahihi kwako, mwanaume wa maisha yako, mwanaume ambaye ana nia na wewe. Hayo ndo mambo ambayo mwanadada huyo anaweza kuyafanya. Pia tumeona mwanadada huyo sasa hivi aliandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba anashukuru Mungu, kweli Mungu hufanya miujiza kwa wakati wake, hujibu maombi kwa wakati wake. Soon as possible anaenda kupata mtoto wake. Mwanadada huyu kama tunavyojua sasa hizi, kutokana na maneno ambayo aliandika katika ukurasa wake wa Instagram, inaashiria kwamba mwanadada huyu ni mjamzito na sio muda mrefu anaenda kupata mtoto. Hivyo basi mwanadada huyu aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram akisema, "My baby, you are my baby for life, thanks for love. Can't even imagine life without you, my love. My baby, my baby, thanks for taking care of me. Thanks for caring, for loving me with all my flowers and all unconditional babies. You take me as I am. You never judge me. As matter of fact, you know my weakness and my strength. Still love my flowers and all. For a decade, giving me some amount of love such as sweetheart. Don't know why you always love me. Thanks for what and what and what." Hayo ndio maneno ambayo aliandika mwanadada huyo Diva the Best katika ukurasa wake wa Instagram, akiashiria kushukuru sana kwa kitu ambacho kimetokea. Pia kama tunavyojua, kama tulivyoongea mwanzo kwamba mwanadada huyo huwa anakufanya wewe kuweza kumjua yupi mwanaume ambaye ni bora katika maisha yako, mwanaume ambaye anaweza akakufanya wewe usilie katika maisha yako, mwanaume ambaye anaweza akakuheshimu. Mwanadada huyo aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram akisema, sehemu ambazo mwanamke wanatakiwa kuepuka: moja, baa yenye paka wameshiba, some local places, ishi embu ringa, mtoto wa kike ringa, sema nope. Mwanaume anayekupenda na kukujali na kukuthamini hawezi kupeleka bar au magetoni, sijui ma guest house with benches of some negros around her. No, kataa kabisa, that's so cheap. Pili, kijiweni, pili jiwe, kijiweni mtoto wa kike au maskani au kwenye makundi ya watu ya nini? Mwanaume who value as a woman would never do that to you. 3, marafiki wa ajabu ajabu. Bora uonekane unaringa than being cheap. Kama mtu hana msaada katika maisha yako, muadjust tu akwende. Not saying uwe na marafiki wenye hela pekee, no, just saying have some with dignity and here evaluate, upgrade yourself. Kaa na wenye kufanya uweze kufikiria future, sio unaamka hujui kesho unakula nini. Hayo maisha mabaya sana. Ndio kudangalization took place and it is so sad. So be the queen, live life, stay rebels baby, work hard and please stay close. Hayo ndo maneno ambayo aliyaongea mwanadada huyo kuweza kuashiria kwamba mwanaume ambaye ana future na wewe hawezi akakupeleka bar, hawezi akakupa kijiweni, hawezi akakupeleka guest, hawezi akakupeleka magetoni. Yaani ni mwanaume ambaye kiukweli hana future yoyote na wewe. It means kwamba anakuchezea na anakuacha. Hayo ndo maneno ambayo aliyaongea mwanadada huyo. Sasa ili kuweza kujua na kuweza kuendelea kwamba kuweza kujua kwamba je, mwanadada Diva the Best kweli ni mjamzito, kweli hajawahi kuwa kimahusiano na mtu, je, ujauzito huo ameutoa wapi? Endelea kufuatilia channel yetu ya YouTube ya Bongo Connect. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni yako hapo ili tuweze kuendelea.